Kitanda kile kile ulichoenda kulala, hapa wengi wamewahi kulala kitanda kile kile na dawa zile zile, lakini wengine wameondoka. Barabara ile ile, pikipiki ile ile, gari lile lile ambalo liko kama lingine ambalo unaona kabisa lilimaliza watu. Wewe upo leo. Unakosaje kushukuru? Unakosa neno la kushukuru kwa sababu ya kutokutafakari kile mtu anakutendea. Hata nyumbani kwako unakosa kumshukuru mke, mume, kwa sababu huhesabu, unahesabu kakosa tu, kakosa tu. Hesabu mazuri aliyokutendea. Haleluya. Twende mbele za Bwana tumshukuru Mungu kwa yale aliyotutendea, kwamba Mungu ninakushukuru, umenipa na neema siku ya leo, nimefika hapa. Utanyamazeje? Mengi Mungu amekutendea. Saa hii ungekuwa umebadilishwa jina. Wengine hapa makaburi yetu angekuwa amesahaulika. Kama tuliozika mwaka jana tumesahau. Inakuwaje mwaka 2018 leo hii nipo na kuhubiria mbele hapa? Nitakosaje kumshukuru Mungu aliyenipa neema kusimama kwako hivi leo, ambaye mimi ningeitwa marehemu? Unakosaje kushukuru? Mwambie Bwana nakushukuru. Saa nyingine watoto wako waliwavizia mwaka umeisha, halijatangazwa habari mbaya yoyote. Nataka nikwambie hivi, unapomshukuru Mungu anashuka. Wewe mshukuru tu, Mungu anashuka. Ndio maana unaona hivi mambo makubwa yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Mungu anaposhuka, watu wanapomshukuru, kuna vitu vinaharibika. Maana anaona kuna neno la shukrani, anaona kuna neno la shukrani. Wewe mshukuru tu Mungu, mwambie Mungu, hata kama ninapitia haya bado ninakushukuru, hata kama ninapitia haya bado ninakushukuru. Mungu uliye hai, tunakushukuru kanisa la Yeriko, hata kama tumenyoshewa vidole, lakini Bwana Yesu tunaamini upo. Ni wewe uliyetuvusha, ni wewe uliyetuvusha hata katikati ya mashimo umetuvusha, katikati ya lakini Bwana bado umetupigania. Unakosaje kumshukuru Mungu? Unakosaje kumshukuru Mungu wewe mama? Haujahesabu, ungekuwa gerezani, ungekuwa kaburini, ungekuwa hospitalini, ungekuwa mahali unashindwa hata kumshukuru Mungu, ungekuwa mahali kwa waganga wa kienyeji. Mungu amekutenga. Mwambie nakushukuru tu kwa kunitenga. Hata hapa nilipofika bado nimeuona mkono wako, nimeuona mkono wako. Utakosaje kushukuru? Tuna neno la shukrani asubuhi ya leo. Tuhudumia sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu. Sante Bwana wa majeshi. Sante kwa kuwa damu yako iliyomwagika msalabani ni damu yenye nguvu. Kwa damu yenye nguvu na achilia hiyo damu yenye nguvu mahali hapa, mafuriko ya damu kwenye hii ardhi, kuondoa falme zilizo kinyume na ibada hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Falme za kichawi na ziharibu kwa jina la Yesu. Falme za nguvu za kuzimu, mitandao na mikakati ya ufalme wa nguvu za giza na haribu kwa jina la Yesu. Tunaharibu katika ulimwengu wa roho kila roho za nguvu za kuzimu zilizojipanga kuvuruga ibada, tunaziharibu, tunaziharibu, tunaziharibu. Waka moto katika ulimwengu wa roho. Falme za kuzimu, mapembe na majini walivyofukia zamani na sasa, maneno ya zamani na sasa, nafuta katika ulimwengu wa roho na kuwafuta kabisa hata majina yao wanaofanya uajenti na wadui na mahali hapa, katika jina la Yesu. Marango haya kila aliyeingia atoke amefunguliwa. Mungu uliye hai, ni agano langu Mungu, katika jina la Yesu. Damu ya agano ipate kufungua kila kifungo kwa jina la Yesu, amen. Cha kufungua vifungo mbalimbali, kwa sababu watu hawana pa kuandika. Kufungua vifungo mbalimbali, na nitakuonyesha baadhi ya vifungo na baadhi ya mashambulizi na baadhi ya vita na baadhi ya mahali tulipo na tunapotakiwa tuende. Haleluya, haleluya. Na leo tutakuwa na ibada hii, ibada ya pili na ibada ya tatu jioni. Ibada ya tatu jioni itakuwa ni ibada ya agano. Niwape kabisa ili mtu ameshinda ambaye hatakuja ajuage kitu gani atakikosa, na ambaye atakuja ajue ni kitu gani atapata.
Haleluya, haleluya. Ibada ya jioni tutakuwa na ibada ya agano. Tunaposema ibada ya agano na ibada ya kinabii, kila mtu anayeishi katika maisha haya kuna neno la kinabii analotembea nalo, ule unabii aliopewa na wazazi wake. Kama walinyamaza kimya, anaishi maisha ya kimya kimya. Matokeo yake ni hivyo hivyo. Kama hawakunenea neno lolote juu ya maisha yake, anaishi katika unabii ule ule. Kama walinyamaza, maisha yake yananyamaza hivyo hivyo. Jioni tutakuwa na ibada ili kufungulie upate kuona ni wapi ambapo nitakufungue sasa, ili utembee katika agano la kinabii. Lakini pili, tutakuwa na ibada ya agano. Ni hatari sana kama unaishi maisha yako bila agano lolote na Mungu. Kama huna agano na Mungu, unaishi katika maagano ya watu wengine au ya Mungu anayetawala mahali ulipo, iwe ni sokoni, iwe ni kazini, iwe ni shambani, iwe ni nyumbani kwako. Kama halipo agano umeliweka ambalo kabisa unaikumbuka siku ya kusema kwa Mungu, Mungu likumbuke agano langu nililolifanya na wewe, kama Yakobo alivyolifanya agano mahali alipokuwa akienda kuchunga. Haleluya. Kwa hiyo ni hatari duka lako halina agano na Mungu. Ni hatari watoto wako huna agano lolote na Mungu juu ya watoto wako. Kwa hiyo leo jioni nitakuwa nakufundisha, tunaingia agano, nikufundishe jinsi ya kusemesha kitu ulicho nacho, kuishi katika agano na Mungu. Haleluya. Haleluya. Nakwambia ni hatari hata kama ni mtumishi huna agano na Mungu. Ni hatari mwimbaji huna agano na Mungu. Ni hatari biashara yako hakuna agano, kwamba Mungu kwa agano hili anayekuja kuvunja hili duka tumkute hapa hapa. Unalo agano shambani kwako, watu wanaiba tu, huna agano. Leo jioni nitakupa vifungo nikuoneshe ni kitu gani ufanye wewe na agano. Watoto wako hata kama wako Dar es Salaam wanataka kuingiliwa na mtu, wakamatwe. Shambani kwako mtu akiingia akamatwe. Kwenye ndoa yako mtu anataka kufanya uharibifu, jambo liharibike, ingia agano na Mungu. Madhabahu ni hii hii hii. Acha kwenda kutafuta kule Uyole, acha kwenda kutafuta Tunduma, acha kwenda kutafuta madhabahu hii inakutegemea wewe, unataka nini, nini hutaki, unasimamisha agano. Jioni ya leo nitakuwa na mambo mawili. Kuna watu wanaishi bila unabii, yaani hajawahi jitamkia kitu chochote, anaishi tu, anataka sio aokote vitu vya kuokota. Huna jambo unalolisubiria uliloingia na Mungu kwamba Mungu, agano lile liko wapi? Saa imefika. Haleluya. Hayo nilikuwa nakwambia ya jioni. Somo letu la sasa hivi kufungua vifungo mbalimbali. Haleluya. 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 Kifungu cha kwanza nataka nikuoneshe kwanza. Kifungu cha kwanza ambacho kinasumbua saa hii na kimeua huduma za wengi, na kimeua makanisa, na kimeua vitu vya watu wengi tuliokuwa tunasoma mbele. Habari za Mungu za Yesu Kristo saa nyingine hazizungumzwi kwa sababu ya habari moja, neno linaitwa tamaa. Nataka tushughulike na hicho kifungu, nitakuonyesha na kitu kingine. Haleluya. Tamaa. Tamaa. Nataka tusome kitabu cha Danieli 5 mstari ule wa 16. Lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo haya. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme wako. Ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na thawabu zako mpe mtu mwingine, walakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjulisha tafsiri yake. Haleluya, haleluya.
Hebu inua mkono namna hii. Ndio, tujue kama upo, maana mtu unaweza ukafikiri amelala usingizi. Hili neno la tamaa hii limeua makanisa. Kimtokacho mtu ndicho kimjaacho. Ukisikia mtu anasema sana habari za wokovu, wokovu upo ndani. Ukisikia mtu anasema sana habari za fedha, fedha zipo ndani. Ukisikia mtu anasema sana habari za mashambani, kila jambo ni la imani. Kwa hiyo kuna watu wamesema sana habari za fedha. Katika habari za tamaa, wengi wamejikuta wako kwa waganga wa kienyeji, hata watumishi wa Mungu wanaosimama. Yaani mwimbaji anahubiri, anaimba kwa fedha. Ukitaka kumwalika hapa mwimbaji hapa kwa kutoka huko, anasema tuelewane. Kanisa si limekufa. Danieli walipomwambia Danieli, waweza kufasiri ndoto? Danieli akasema ndio ninaweza, lakini kwa uwezo wa Mungu aliye mbinguni. Lakini fedha zako zitupilie mbali, hizo dhahabu zako zitupilie mbali. Nataka nikwambie hivi, ukiona mtu anataka kukupa fedha ili akuingize kwenye laini akutumie vibaya, nataka nikwambie hivi, mwambie fedha zako tupa mbali, hizo mali zako tupa mbali. Ninachojua ni Bwana ndiye atakayenishindia, ni Bwana atakayenipa jina, ni Bwana ndiye atakayenipa ajira, ni Bwana ndiye atakayeokoa watoto wangu, ni Bwana, wala sio fedha, wala sio waganga. Nataka nikwambie hivi, wakina mama wamejaa kwa waganga wa kienyeji, wababa wamejaa, biashara zao zimeharibika, masoko yameharibika. Shida nini? Tamaa ya fedha. Haleluya, haleluya. Tamaa ya fedha ni mbaya, imeua huduma. Haleluya, haleluya, haleluya. Makanisa mengi yamekufa kwa sababu ya tamaa ya fedha. Watumishi wengi vipawa vimekufa kwa sababu ya fedha. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, hicho ni kifungo cha tamaa. Ikiwa iko kwako ama kwa watoto wako, ni jambo la kuomba sana. Watoto wako wasikavamiwa na roho ya tamaa. Haleluya. Familia yako, uzao unaokuja wa kwako, usije ukavamiwa na roho ya tamaa. Hiyo roho ya tamaa imeua makanisa, imeua vikundi. Vikundi, ukitaka kujua kama fedha inaharibu, ikianza miradi kwenye kikundi, Roho Mtakatifu anakaaga pembeni kidogo. Haleluya. Wafalme wa Pili mstari wa 5, Wafalme wa Pili 5:5 mstari wa 20 mpaka ule wa 23, utamkuta mtumishi wa Mungu Elisha na Gehazi. Elisha akamponya Naamani. Naamani akasema nataka nikupe fedha hizi hapa na hizi mali. Akasema viache, Mungu hajasema nichukue. Nasemaga hili narudia, nasema ni hatari sana, ni hatari sana. Ni neno linaweza likawa la kurudia rudia, ni hatari sana. Hii inayo majibu yako. Acha kutangatanga na vitambaa, acha kutangatanga na vitambaa, acha kutangatanga na mafuta. Madhabahu hii madhabahu, kinachozuia majibu yako ni jinsi unavyoiheshimu. Umeipa heshima kidogo, kwa kuipa heshima kidogo umepata majibu kidogo. Umeitii kidogo kwa sehemu, lakini ukiongeza kiwango cha kuiheshimu madhabahu imebeba majibu yako. Ongeza kiwango cha kuiheshimu madhabahu, ongeza kiwango cha kuiheshimu madhabahu. Haleluya! Umeiheshimu madhabahu kidogo, soko unalofanyia kazi lina heshima kuliko madhabahu. Duka lako lina heshima kubwa kuliko hii madhabahu. Unategemea utapata majibu ya namna gani? Haleluya! Hicho ni kifungo kilicholifunga kanisa. Haleluya, haleluya. Sema kila kifungo, kila kifungo maishani mwangu kiniachie kwa damu ya Yesu, kiniachie kwa damu ya Yesu, kiniachie kanisa kwa damu ya Yesu, kiniachie kanisa kwa damu ya Yesu. Roho hii ni mbaya, roho hii ni mbaya. Mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Isaya anasema, yani huwatibu watu wangu vidonda vyao juu juu tu, juu juu tu. Yaani sisi watumishi tusiposimama kusema kweli kweli, hukumu inakuja. Na waambia.
Twende kwa Baba. Haleluya. Haleluya. Unavyoiheshimu hii madhabahu, kiwango cha vile unavyoiheshimu ndivyo unavyoiamini. Kwa hiyo vile unavyoiamini kidogo, unapokea majibu kidogo. Unavyoiamini kwa moyo na kwa imani ya kwamba imebeba majibu yangu, ndivyo unavyopokea, na ndio majibu hayo ulio nayo. Haleluya. Ndio maisha unayoishi hayo, connection na hii madhabahu, hayo maisha unayoishi ndivyo unavyoiamini na ndivyo unavyoiheshimu, ndivyo unavyoimarisha, ndivyo unavyoikumbusha. Majibu ambayo inaashiria ndio hayo. Leo hii ongeza kuiheshimu madhabahu. Leo hii ongeza kuiamini madhabahu. Leo hii ongeza kuiheshimu madhabahu. Hapa ndipo pa kudai vitu vyako hapa. Haleluya. Haleluya. Kifungo cha tamaa niishie hapo. Kifungo kinachofuata kingine, kifungo kinachofuata kingine katika haya, kuna kifungo kinachosumbua watu, hofu. Roho ya hofu. Hicho ni kifungo kinachofanya watu washindwe kumtumikia Mungu. Si kumtumikia tu Mungu, hata katika kazi zako za maendeleo ya mafanikio yako. Hofu imekuwa ni kengele inayofanya watu washindwe kuendelea. Maisha haya ulio nayo ndivyo unavyoamini kwamba nikifanya hiki kitaniletea majibu. Haya ndiyo majibu ambayo unaishi nayo. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikufungulie kifungu ili upate kuelewa. Roho ya hofu, nataka nikwambie Mathayo 25 mstari wa 25. Mathayo 25 mstari wa 25. Biblia inasema, basi nikaogopa. Ona hiyo hofu jinsi ilivyo. Nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Wacha niishie hapo hapo. Huyu walipewa hela, yani mtaji, kwamba tunaomba mkafanya biashara. Katika kufanya biashara, hicho ni kifungo. Mtu akaificha, wengine wakaenda wakaizalisha. Nataka nikwambie, huwezi ukanielewa mpaka nikakuchimbulia. Kuna watu hapa wameficha talanta, hata utumishi kama umeficha ni talanta. Wewe anza kuzaa matunda. Kama umekaa tu na kitu kipo ndani, unafikiri unatumika, umekaa ndani, umeficha talanta, unasema nimeokoka. Hujawahi kumhubiria mtu hata mmoja akaingia hapa akasema mimi pasipo fulani nisingesimama. Haujawahi. Nakwambia hivi, wewe unayeimba, imba, ubiri, watu waingie hapa. Talanta unaificha, huwezi kuelewa. Hapo wacha nihame hapo, watu ni pagumu sana. Manze nianze kushuhudia mimi nimekuwa Sakabanga, nimekuwa Asfat. Nataka nikwambie, endelea kushuhudia ushuhuda wako wa yale unayofanya yatawatoa watu huko, watakuja hapa. Haleluya. Haleluya. Akaificha talanta. Kuna watu wako hapa wanaogopa, eti anayo shilingi 100,000 sasa siwezi kufungua biashara. Anayo shilingi 50,000 sasa siwezi kufungua biashara. Ndio kama huyo anaficha, anasema mimi siwezi, nimeificha mpaka atakapokuja. Hauwezi kuzaa matunda watu waone unaendelea kufanya chochote, ili wainuke wakukuthamini wakukutoa hapo ulipo. Ukificha talanta hata inuka mtu yote kukuvusha mahali ulipo. Haleluya. Hivi unajua kuna watu ambao wanadeka kiasi kwamba inakuwa ni hatari. Yaani huyu alikuwa anadeka, sasa mimi nilijua tu wewe unataka kuchukua ambacho sio cha kwako. Haleluya. Hivyo hivyo ulivyo, hicho ulicho nacho, ingia kazini nacho, utaona Mungu anajifunua. Hicho hicho kidogo mama ulicho nacho, anza kufanya kazi uone kama Mungu hajakutoa. Hivyo hivyo ulivyo na huduma hiyo hiyo, hauwezi ukatoka hapa bila kuanza. Unaanza kwanza, ndipo hatua ya pili unaiona. Unaanza kwanza, ndipo hatua ya pili unaiona. Hauwezi ukakaa tu, unakaa tu. Kukaa tu, jamani, mimi naogopa. Nilikuwa naumwa, niko pale nyumbani, nimekaa na gongo hivi, nikamwambia mke wangu sijazoea kukaa tu. Nikamwita jamaa moja walikuwa na fuso, nikasema fuso yako inaweza kabeba mambao mabanzi. Ndio. Nikaomba hapa kanisani, nikasema jamani, mimi kukaa tu sijazoea, hata nikikaa tu hivi kichwa changu hakijakaa, hakijafa. Nimeumia ni huku kichwa changu kizima. Nendeni mkachumie mabanzi Umalila huko. Nendeni mkachumie mabanzi huko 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 Tukuyu. Nimelala kitandani. Nimelala hivi nasema wewe nendeni Tukuyu huko. Wananipigia simu shilingi 600,000 mzee. Wapeni, tueni hapo. Wanaondoka shilingi ngapi? Natoka mwenyewe kuna shuhudia. Nikajenga kibanda pale. Nikawa nakaa lakini nachechemea hivi. Nawauzia watu wanakuja wananunua. Kichwa kilali.
Acha kuficha, unadekadeka mno, acha kudekadeka. Nikakaa pale, nikaanza kufuga na kuku, nimekaa pale pale nyumbani. Mnashuhudia, mlikuwa mnakuja kununua wenyewe. Nimekaa, kichwa changu hakijaumia, imeumia miguu, akili bado zipo. Acha kuficha talanta, unadeka mno. Acha kudeka. Akili huwaga hii, akili ndio inayozalisha vitu. Nikawa nimekaa, watoto wangu wanakula, bado wanasoma, bado watu wakasema hivi magari yameisha. Sasa hivi napiga chata lingine kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Unadeka mno. Nimekupa mfano wa kwangu, maana si mnasemaga alikuwa analenga watu. Hili neno lisipokuponya ni wewe. Unawafundisha watoto wako uvivu. Watoto wangu mimi nawaambia hapa ninauma lakini mnasoma. Hapa ninauma lakini watoto wangu, ndoa yangu inaishi. Ninauma lakini akili haikuuma, nilikuwa nauma tu mwili, akili yangu haikulala kwa sababu ya kile ninachotamani kuzaa, tumbo langu na kuzaa matunda ya kazi za mikono. Nikawa ninaugua, niko kitandani, nikawa ninatuma kule Silverland, sio naita Silverland kwenda kununua vifaranga, nakuja hapa namuita Simba Chai, anakuja ananielekeza, ananielekeza. Yaani bado naumia, lakini ninatundikiwa drip. Haleluya. Acha kudeka, akili yako ndio inayofyatua vitu tunavyoviona. Ainuka, amuka, amuka. Usilale. Anza kufanya na hicho ulicho nacho kidogo. Nikawa ninapona kidogo kidogo na pesa yangu inapona kidogo kidogo. Napona kidogo kidogo na pesa yangu inapona kidogo kidogo. Nipo leo bado ninaendesha gari ya kwangu. Nipo leo bado nipo, nimerudi ofisini kwangu na leo nimerudi na kuhubiria Injili na kuambia amuka, inuka. Hicho kifungo ni kibaya, acha kuwa na hofu. Hofu ni kengele mbaya. Watu sasa nitaendeje? Gideon anaambia Gideon, wewe ni shujaa. Wewe, mimi ni shujaa. Mimi sio shujaa katika ukoo wangu wa Manase, mimi familia yetu. Nataka nikwambie wewe mama ni shujaa. Maadamu unaijia hii madhabahu, unatoa na sadaka. Wewe ni shujaa. Anza kusomesha, anza kufuga, anza kulima, anza kufanya biashara, fungua duka. Unaogopa kitu gani? Usiogope. Neno la Mungu limesema mara nyingi kwenye Biblia, usiogope. Ni kifungo kibaya. Samueli wa kwanza 17 mstari ule wa 10 na wa 24. Hofu ni mbaya. Hofu imekufanya hapo ulipo. Unasema nitafuga kuku zinakufa, zinakufa. Wewe acha kutangaza habari hizo. Unasema kuku zinakufa, siwezi kufuga mbuzi, hey, zinazaaga kamoja. Wewe utabaki hapo hapo. Anza kufuga, anza kulima, anza biashara, anza. Usikae bila kuanza kufanya kitu chochote. Hicho ni kifungo kinachosumbua watu. Haleluya. Mstari wa 24 Biblia inasema, na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Mungu amewaahidi kwamba ninyi ni wafalme, popote mtakapoingia na kukanyaga, nimewapa na kumiliki. Bado wanaogopa. Mungu anasema popote mtakapoenda. Wamepita mpaka bahari ya Shamu imegawanyika kwa macho yao, lakini bado wanaogopa. Wanamwogopa Mfilisti Goliath. Goliath kumbe lilikuwa lina hila tu, lilikuwa halina kitu chochote, linawatishia, linatuna, njoni huku muone. Wanaogopa watu, wanarudi wote pamoja na mfalme, wanaondoka. Kadaudi kakapata habari kako mlimani. Daudi akasema, ni nani huyo huyo mnayesema? Nimesikia habari za Mungu kwamba amewavusha bahari ya Shamu. Nimesikia kwamba mlikula chakula pasipo na chakula, alipasua mwamba mkanywa maji. Nimesikia habari zake, huyo Mungu ninamwamini. Haleluya. Ninakumbuka kwa mfano kwa mtu mmoja anasema alikuta watu wanakemea pepo Wakristo, yani wanakemea pepo, wanakemea, wanakemea pepo, wanakemea. Akatokea mlevi akasema, Yesu ninayemjua, nitarudi pale usije ukafikiri nimesahau. Yesu huyu ninayemjua, nasikia habari zake, tunaogopa mpaka kuingia kanisani. Yesu ndio mnakemea pepo muda wote huo. Yaani mlevi anajua kwamba pepo linatii nini? Yesu. Akasema tokeni, tokeni, niwaonyeshe Yesu sasa. Akasema kwa jina la Yesu toka. Mlevi yule pepo akaondoka, akainuka mtu akapata nafuu. Haleluya. Mpe Yesu makofi aliye hai.
Yesu aliye hai. Nataka nikwambie hivi, kwa sababu ya hofu, injili ya kweli watu hawajahubiri. Watu hata kama ni kutetea maovu, wametetea maovu kwa sababu ya hofu. Niko hapa kukutangazia habari hizi, sitaogopa kulinena neno la Bwana. Nakwambia hivi, ikiwa ni uzinzi uache, ikiwa ni ulevi uache, ikiwa ni udanganyifu uache, ikiwa ni vikao vibaya uache, ikiwa ni usengenyaji uache. Sitaacha kulitangaza neno la Bwana la ukweli. Nataka nikwambie hivi, mwizi hawezi akamkuta mwizi hapa akasema mwizi, akapiga kelele. Maana akipiga kelele mwizi, na yeye wanaweza akamchanganya kwa sababu habari zake zinajulikana, si ndio? Nasema habari za Yesu aliye hai. Nasema habari za Yesu aliye hai. Nasema habari za Yesu aliye hai. Mahali hapa katika kanisa hili yuko Mungu hapa hapa, yako majibu yako hapa hapa, wako watoto hapa, wako kusomesha watoto wako, kusomesha utasomesha. Madhabahu hii ukiheshimu utafanya vitu vyote. Haleluya. Sijasahau Daniel, Goliath linawatishia wana wa Israeli, wanaogopa, wanakimbia. Daudi akatoka mlimani mchunga mbuzi, akaenda akasema, naomba mnionyeshe huyo mtu anayewatisha, mnionyeshe. Usiogope mtu wa Mungu, kwa hapo unazo nguvu. Waambie watu nionyesheni anayewatishia. Niko hapo, nataka nikwambie hivi, ukiwa na Yesu hakuna anayeweza kukutisha. Ukiwa na Yesu hata wakichimba mashimo, hata bahari ikija mbele, hata wakikutishia, ukiwa na Yesu unapita tu. Wakirusha mishale inarudi, wakichimba mashimo wanadumbukia wao, wakikutukana wanashangaa unapata heshima, hata wakikusingizia unapata heshima. Kwa nini? Yesu Kristo yeye sio wa mazingaombwe, yeye ni kitu kilichokamilika, yeye yuko furu, haachi kitu. Akiingia kwako anaanza kuunguza kila kitu, yeye ni moto, anateketeza magonjwa, anateketeza mikosi. Hakai na dhambi, hakai na mapepo, lazima yaondoke. Hakai na vitu vya usengenyaji, lazima vife. Hakai na uzinzi, lazima ufe. Hakai na ulevi, lazima ufe. Ingia kabisa ndani yake, anaanza kutengeneza. Haleluya, haleluya. Daudi akasema naomba, naomba. Aliposikia mfalme habari za Daudi akasema, anasemaje, anasemaje kachunga mbuzi yako? Akasema, mfalme, naomba unisikilize, naomba mnionyeshe huyu anayewatishia. Walipomuonyesha akasema yule, akaona Mungu wake ni mdogo, lakini wanasema akaenda akamrani Daudi kwa miungu yake. Daudi akagundua hii ni hila tu, wala hamna kitu. Yaani ni mtu ambaye inaonekana ana vitisho tisho, lakini hana kitu ndani yake. Hakumuona Bwana ndani yake. Nataka nikwambie hivi, waganga hawana Bwana, wachawi hawana Bwana. Huyu Yesu Kristo ni top ya wote. Usiogope wanapokusingizia. Wewe hiyo ni lift ya kulitambulisha jina lako. Kama hauna kitu naogopa kitu gani Bwana? Hivi hapa niogope nini? Mimi nakwambia sijawahi tongoza mke wa mtu, sijawahi tongoza mtoto wa mtu. Hata hapa ni mashahidi, hata kicheko cha upumbavu sina. Nitaogopa kitu gani? Mke wangu yule pale. Simama mke wangu wakuone. Unaweza kukuta unajua sina mke. Simama wakuone ulipo. Sijawahi kutongoza mke wa mtu hata kumchekelea. Kwa nini nisiseme dhambi? Dhambi ya uzinzi imeua kanisa, vikundi wanaoana. Ndio nakwambia sasa. Naongea na watu hapa, hapo ndipo ambapo wanaanza kusema sijamsema mtu jina, namsema Yesu aliye hai. Ukiingia kwake hataki michanganyo, hataki michanganyo. Kama kuna michanganyo tengeneza, ndio zamu yake leo. Haleluya. Daudi akasema naomba mnionyeshe. Walivyomuonyesha Daudi, kifungo hiki cha hofu kimefanya uwe na maisha hayo uliyo nayo. Daudi akasema hapana, nionyeshe. Walipomuonyesha akasimama Daudi, wakasema Daudi, chukua silaha za vita. Akasema hapana, hivi vyombo hivi, hivi vitu vya bandia hivi naomba mvivue. Akasema utakufa Daudi. Akasema hivi sivitaki mfalme, sijazoea bado. Nilikuwa peke yangu porini, simba Niliwararua. Akasema nilikuwa peke yangu, dubu niliwararua, nyoka niliwararua, naomba niende vile vile nilivyokuwa, hivyo hivyo ulivyo, nenda kuanzisha biashara, hivyo hivyo nenda kaanze hivyo hivyo, acha kutafuta vitu vingine, hivyo hivyo nenda kaanzishe, usiogope. Daudi hakuogopa. Akaenda mwanaume Daudi akachukua mawe matano, akachukua kombeo lile la kamba ya kinguo, akatengeneza akaweka lile jiwe. Alipolizungusha na original. Nataka nikwambie hiyo original na watasa wengi wanapambana na vitu vingine. Yesu Kristo hana mbadala mwingine. Yeye anatosha mwamini, yeye anatosha mwamini kwa watoto wako. Yeye anaweza kufanya kila kitu. Akazungusha, akampiga Goliath, akaanguka. Wakasema huyu mtoto Daudi, hey, ametutendea makubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Niko vizuri kwenye muda, nataka tutoke hapa kila mmoja amefunguliwa. Sio unatoka kanisani sema sijafunguliwa. Uwage ni wewe na ugumu wako wewe. Maana mtu kama ni mgumu ni mgumu tu. Hata ungemtafutia huko, ungemtafutia walimu nyumbani, mtoto kama na kichwa kigumu ni mgumu tu. Unatafuta hiki na hiki ni mgumu tu. Hesabu 13 mstari wa 26 mpaka 33. Biblia inasema hivi. Sikia vizuri. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma. Tuliwaona wana wa Anaki huko, wa Amaleki anakaa katika nchi, na Negebu na Muhiti na Myebusi na Mwamori. Walikuwa wakiwatishia watu. Wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa katika karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Bado wanawakatisha watu tamaa. Wakaletea wana wa Israeli habari mbaya ile ile tena, ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu. Hebu ona, yani wanazidi tu kwa ile nchi ile uliyotutuma kuipeleleza, ile nchi inakula watu. Inakula watu, tusiende. Yaani kitisho kimefika pa mwisho. Na wewe umetishiwa kuanzisha biashara kwa sababu ya mtu mmoja ambaye hajawahi kufanya hiyo biashara. Huyo anakukataza mpaka leo hii huanzishi kitu chochote kwa sababu amekutia hofu. Usiogope, mama anakuambia hivyo hivyo ulivyoanza kufanya kitu chochote. Hizo hofu ni kifungo kikubwa kilichowafanya watu wamejifungilizia tu hivi. Hawafanyi chochote, mwaka unaishi. Haleluya. Ujue umeshambuliwa. Hicho kifungo hicho. Hebu mwambie, sema Bwana Yesu, kifungo chochote, kifungo chochote kinachofunga maisha yangu, ikiwa ni hofu, ikiwa ni hofu, iniachie kwa jina la Yesu. Roho ya hofu iachie uzao wangu, iachie maisha yangu, iachie kanisa langu, iachie huduma yangu, iachie soko lako, iachie watoto wako. Roho ya hofu achia kwa jina la Yesu. Usipotamka ni wewe. Yule mama alipoambiwa chukua chupa anza kumimina, Angekataa kwa sababu sinaona iko tupu, iko tupu, asingepata. Yeye akachukua kwa imani, kaanza kumimina. Ila aoni mafuta, akaona mafuta. Nataka nikwambie hivi, kamata kichwa chako, sema roho ya hofu niachie kwa jina la Yesu, na inaondoka kwa jina la Yesu. Wewe unakaa tu kwa neno la madhabahu, lina kitu kinachofanyika, ni wewe kuiamini madhabahu hii. Haleluya. Hapo umeona nipite. Roho hizo ni roho mbaya. Sasa naenda kwenye roho ya mashambulizi ambayo ni roho ninakwenda na muda, sio kafikiri sijaona muda. Hivi ndio namaliza. Haleluya. Haleluya. Hii roho mbaya hii ya mashambulizi haya, nataka ndio nikuoneshe mashambulizi yakiingia kwenye familia yako uelewe kama umeshambuliwa. Hapo soma kitabu cha Ayubu 1, tushughulikie mashambulizi. Wewe ndio utakayeona sasa hayo mashambulizi. Mashambulizi ni roho ya utasa kabisa, ni roho ya kukufilisi, ni roho ya usijulikane, ni roho ya kukuchafua, ni roho ya kukataliwa, ni roho ya mshale mbaya wa kuangamiza vitu vyako, kuangamiza mpaka jina. Shambulizi linaweza likaingia siku moja likaua ushuhuda wa miaka 7. Kwa hiyo sipoelewa, nataka nikuoneshe hapa Ayubu 1 mstari wa 13. Takapokuja jioni nitakuweka sawa sawa. Na leo tutakuwa na kazi adimu hapa jioni. Biblia inasema mstari wa 13 na kuendelea. Anasema hivi, ilikuwa siku moja. Ona mambo yanavyoweza kuongozana katika maisha yako. Ukiona linaisha ili hujamaliza linaanza lingine. Linaisha ili halijamalizika linaanza lingine. Elewa hiki kitu ninachokuambia ni vifungo mbalimbali vimekufunga, si kimoja. Petro alikuwa gerezani, alifungwa geti la kwanza, geti la pili, geti la tatu. Anashangaa amefungwa maaskari wawili wawili, mageti manne. Ndio nataka nikwambie hivi, leo tunashughulikia vifungo mbalimbali. Dhambi tumeshughulikia, vifungo vya uchumi tunashughulikia mbalimbali. Kama ni dhambi ulikuwa unafanya, achaga. Haleluya. Unang'ang'ania kitu kisichofaa. Ng'ang'ania kitu kinachofaa ili ukiteleza uking'ang'anie tena. Haleluya. Ilikuwa siku moja hawa wana na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yake mkubwa, mjumbe akamfikia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe waliokuwa wakilima na kupanda na punda waliokuwa wakilishwa karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda zao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Hajamaliza kusema huyo alipokuwa akali akisema, mambo yanavyoongozana, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa kali akinena, ni mambo yaliyoongozana kwako wewe sasa. Mwaka huu, mwaka mwingine, mwaka mwingine, mwaka mwingine, mwezi mwingine, mwezi mwingine. Anasema akali akileta habari. Huyo alipokuwa kali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakalidayo wakafanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, na mimi tu wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa kali akinena tena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katikati ya nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatokea, ukatoka pande za jangwa, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia. Hao vijana nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Haleluya. Nakwambia mambo kama hayo yanaongozana.
Mwezi huu nimezika bibi, mwezi huu ninakwenda shamba, si nimeuza hasara, mwezi huu nimefanya, yani mambo yanaongozana. Unauza hujamaliza, unamaliza, anaingia huyo, mara huko mambo yamejazana. Elewa umeshambuliwa. Hiyo mishale ishindwe leo kwa jina la Yesu. Ni wewe hivyo vifungo kujikabidhi kwenye madhabahu, endelea kuiamini, imebeba majibu yako. Mambo kama yanaongozana, mara huku watoto, mara huku mke na mume, mara huku shambani mnakatana na mtu shamba, mara huku mipaka kwenye nyumba yako, mara huku jirani amkae, mara huku mama amekufa, mara mtoto anaumwa kabla hata hujamaliza madeni. Na ninataka nikwambie hivi, ndo namaliza, japo muda wetu ndo hivyo, lakini hawa wana wa Ayubu hawa inaonekana walikuwa wanapenda sana karamu, karamu yani hii walikuwa wanapenda sana. Nimeona kama mara kadhaa shetani alipokuwa anawatembelea aliwakuta wanakula, si ndio? Na kula kula, kuna watu hapo wanaingia madeni kwa sababu ya kula. Yaani ana graduation ya mtoto wake anaenda kukopa, si madeni. Umeingia sana, nataka shtuka usije ukarudia hiyo. Hii akili ifanyage kazi. Nataka nikwambie hivi, kuna watu hapa wanafanya graduation ya mtoto kwa sababu anapenda kula. Nataka nikwambie akili za kawaida zifanye kazi. Mnasema kanisani wanahubiri fedha tu. Hapa sisemi fedha, hiyo kuingia ya madeni hakuna kanisa la kuingiza. Ni wewe ulipenda kula kula, watu wakuone, uende ukafanya graduation. Na kama unaingia hasara kwa ajili ya harusi na madeni yale ya graduation, ni ujinga wako mwenyewe. Funguka mwenyewe. Nataka nikwambie hivi, hiyo nakwambia hivi, kama nilienda shuleni niwafundishe watu habari za akili waelewe. Wewe unayefanya graduation usikope mkopo. Huna, mwambie mwanangu sina mchele, siwezi kushinda na kakuku kama hii. Unaweza kualika watu, shituka mwenyewe, unashona mpaka sare, akili yako ifungukage. Nataka nikwambie hivi, watu wamepigwa upofu, anakwenda kufanya graduation, itakusaidia kitu gani? Mtoto wako mwenyewe kafeli mpaka leo unalia kwa sababu na madeni umebaki nayo, umekopa kwa watu. Unakopaje madeni kwa ajili ya graduation? Tumia akili ya kawaida, acha kutumia kiroho, tumia akili ya kawaida. Hivyo ni vifungo vimefunga Wakristo, yaani Wakristo wamefungwa. Mimi nikashangaa, kuna mtu mmoja jirani yangu akaniambia ninaomba gari, ninaomba gari. Nikasema gari nakupa bure, kila yaani usihangaike, gari lipo bure. Akasema niongeze lingine kubwa kubwa. Una watu wengi? Una watu, yaani graduation katoto kama una watu wengi. Ninalo lingine kubwa kama nataka na bure. Si una watu wengi wakakufanya kazi. Na nikamwambia mke wangu usiondoke hapa nyumbani. Maana mi gari saa 11 wanasikiaga naondoka. Saa 11 kila siku naondoka. Nikasema mke wangu usiondoke hapa nyumbani na watoto wote. Saidieni kazi zote. Kama ni kuku 10 chinjeni. Kama ni yani tukialika kupikia humu ndani pikeni tu. Najua huyu hajafunguka. Fungukaga leo ndo nakwambia. Fungukaga leo. Yaani wewe unabatiza tu katoto. Tunashangaa ndani kwa hivi hapa alikuwa na nini? Yaani katoto unabatiza. Hivi huyu ana akili sawa sawa huyu? Yaani anabatiza katoto. Nakwambia wewe unayepanga kualika baba zako wako Tunduma, wako Sumbawanga, eti unawaita eti kubatiza mtoto. Hivi ufunguki wewe? Haleluya. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Naomba kanisa tusimame. Nataka nikwambie maisha ya watu. Kuna watu nafanya nao biashara sokoni, wana waganga wa kienyeji na wametoa watoto wao, na wewe unaabudu Mungu kwa heshima ya bla, lakini duka la pili ameua watoto wawili, duka la tatu huyo ana mganga wa kienyeji anatembea uchi usiku mzima. Wewe duka lako, nataka nikwambie, ikiwa mtu amechinja, ikiwa mtu amefunga muda wake kaenda Malawi, kaondoka hapa kaenda Kenya, ameenda Tanga, wewe shamba lako hata haulithamini, unaambia watoto ni wakutake mnavuna. Wenzako shamba wanazunguka uchi usiku, anaenda kuvuna ili wasiibe.
Wewe unaenda tu, watangulia na bodaboda, hata bodaboda hajui shamba lako mbegu ulichukua kwa nani. Nataka nikwambie, shituka. Hiyo biashara unayofanya usifanye kienyeji yenyeji. Fanya ungamanisha na madhabahu. Nimekwambia jioni nitakufundisha kitu cha ajabu ambacho hujawahi kukiona. Uje nikuoneshe shamba lako, usitumetume watu ovyo ovyo. Duka lako, hata mkango nilikuwa namwambia jana, nasema hivi, ni hatari sana ninapokuta mtu amekalia kiti ambacho mimi nakalia ninapouza dukani, mwingine nisiyejua miungu yake. Huwezi kuelewa. Mkaribishe mwenyewe kiti kwa kibali cha kutoka moyoni. Usipende watu kushambulia kila eneo. Nakwambia hivi, shituka, haya mambo watu wameumia kwa sababu ya kutokuelewa. Shamba usimtume mtoto kwamba tangulieni na hao wakulima, yani kokota watu pale jeshini, tangulieni nitakutaka. Nakwambia kuanzia leo iwe ni mwisho Mkristo kwa Yeriko. Ni watu ambao tumefunuliwa siri za ndani kwamba shamba lako tembea mwenyewe, waambie wa bodaboda, bodaboda nikimbize, wanapokuja hao wakuta nimetangulia. Haleluya. Nataka nikwambie kitu. Hizi dakika nimeziweka hapo tu makusudi, tuko vizuri, tusiseme kwamba eti tumechelewa. Muda nauona vizuri. Nakwambia Mungu kama amenifunulia mtume kukuvusha mahali ulipokwama. Umekwamia hapa. Shamba lako, hata kama ni wewe, nilikwambia hivi. Wale watu wanaotangulia shambani, umeenda kuwaokota pale jeshini, hawajui shamba lako na Mungu yupi. Wanaenda kuanza kuvuna bila maombi, na unakutaka wako katika msema bado mbona mnachelewa chelewa? Yaani ndio shamba lako wewe, roho yako wewe, hujui hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako. Shamba lako tangulia wewe wa bodaboda wakukutaka, umetamaraki. Ili Kalebu likasema tuupandie mji tuanze kuutamaraki. Anza kutamaraki kwanza kabla hawajavuna, kwamba hili shamba la maharage, ninaomba shamba langu nivune mavuno yaliyotoka kwa Mungu, ya kwangu yabaki ya kwangu. Ikiwa kuna mtu aliiba kwa siri, saa ya kurudisha ni sasa. Unatamaraki, unatamaraki. Wanapoanza kuvuna wabodaboda, wale watu waliotoka nao jeshini, wanasema shamba hili mbona haliishi? Jamani, shamba hili mnaona lilivyo gumu kuisha. Sio lilivyo gumu, lina vitu vyako vyote. Lina vitu vyako vyote. Haleluya. Mashambulizi yakikushambulia yanafanya uharibifu mbaya. Jambo hili linaisha, linaisha hili. Unaingia mpaka madeni kwenye kazi yako ambayo ilikuwa hairuhusiwi madeni. Magonjwa yanaingia hapa. Nimekwambia hao wana wa Ayubu hao walikuwa wanapenda penda sana kula. Usipende vitu visivyo vya lazima. Usipende kutumia pesa vitu visivyo vya lazima. Watu wanaotumia kwa hekima pesa utaanza kuwaita wachawi kwa sababu wewe umeshindwa kujigangua uchawi wako unaofanya. Haleluya. Kwa hiyo nataka twende mbele za Bwana. Mbele za Bwana Mungu, shughulika na kila aina ya kifungo katika maisha yako. Ukisema kila aina ya kifungo, yeye anajua ni kifungo gani. Ikiwa ni uzinzi uondokage. Ikiwa ni uzinzi, ulimkamata sana mtumishi wa Mungu Samsoni, alienda Timna akaona wanawake, akaenda Gaza akaona wanawake, akaenda Filisti akaona wanawake, akaenda huko Timna akaona wanawake. Yaani kazi yake ilikuwa kuona. Hata na wanawake pia wapo wanaofanya hayo. Achaga leo kifungo mbalimbali kikuachie. Haleluya. Mimi sijui ni wapi. Mimi sijui, mimi sijui. Sijui mimi najua tu kile Mungu anachonionyesha na kunifunulia. Mimi sijui. Ni maeneo gani mama nataka nikwambie. Inua mikono yako juu namna hii kwa ajili ya Mungu ashughulike na kifungu chako. Kwa ajili ya Mungu ashughulike na kifungu chako. Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo tunaomba rehema. Tunaomba rehema kwa vifungo tunavyovijua na tusivyovijua, mambo tunayoelewa na tusiyoyaelewa. Tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa mambo yaliyojificha katika ulimwengu wa roho. Tunaomba rehema kila jambo lililojificha katika ulimwengu wa roho. Tunaomba damu yako, tunaomba damu yako ili kutusaidia, ili kutuvusha, ili kutufungulia vifungo mbalimbali. Tunafungua vifungo, tunafungua vifungo vilivyotufunga, vilivyojificha, vinavyoonekana, kila mambo yanayoongozana.
Yaliyobeba aibu, yaliyobeba hatari, kila aina ya mashambulizi yaliyotumwa kwangu, yaliyotumwa kwa watoto, yaliyotumwa kwenye familia, kila mashambulizi yaliyotumwa ninayaondoa kwa damu ya Yesu. Kila mashambulizi yaliyofunga maisha yangu, kila mashambulizi yaliyofunga tumbo langu, tumbo langu la kiroho linalosababisha nisizae matunda, ile roho ya utasa, ile roho ya utasa kwa watoto wangu, kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu, naiondoa kwa damu ya Yesu, naiondoa kwa damu ya Yesu. Hebu ondoa mwenyewe madakika hizi kadhaa. Ondoa mwenyewe, mimi sijui ni wapi. Tamka kabisa, mimi sielewi. Huo ugonjwa unaokunyemelea, ile roho chafu inayokunyemelea. Tamka, usinyamaze. Na kushangaa unaponyamaza. Mashambulizi hayo yamekuandama mno. Magonjwa tunayaondoa kwa damu ya Yesu. Huko kusingiziwa, huko kukataliwa, huko kusingiziwa, huko kukataliwa. Mtumishi wa Mungu, wewe tamka tu. Kama huwezi sema tu, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Kama huwezi kuomba, mwambie tu Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Mwambie Bwana Yesu, hiyo tatizo ni ya Yesu tu. Yesu, Yesu, Yesu. Haya mashambulizi, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu kila maneno, kila maneno yaliyobeba adhabu, yaliyobeba adhabu, kwa jina la Yesu ninayafuta. Madhabahu zote, maneno yote yaliyotamkwa kwenye hizo madhabahu ninafuta kwa damu ya Yesu. Tulia hivyo kwa mtu wa Mungu, tulia. Uzinzi ni roho. Uchawi unaofunga tumbo lako ni roho. Kamba za mizimu ya familia ni roho. Huo uchawi wanaokusingizia singizia ni roho. Huko kukataliwa ni roho. Huo utasa ni roho. Unapotaka kufanya jambo, shetani anatanguliza mbele mambo ya taarifa mbaya ili ushindwe. Hiyo ni roho. Huko kushindwa kufanikiwa ni roho. Roho ya uzinzi ni roho inasikia. Roho ya huo ugonjwa uliokamata kwenye miguu yako ni roho inasikia. Huko kukataliwa na hayo madeni ni roho inasikia. Sikia ewe roho, funika macho yako. Sikia ewe roho, ewe roho ya shetani kutoka kwenye ukoo wake, roho ya huo uchawi, roho ya kukataliwa, vijana wamefungwa, kazi na huduma zimefungwa, kusingiziwa kwingi sana, hiyo ni roho. Saa imefika ya kuondoa. Ewe roho ya miungu unayemkamata huyo mama, unayevuruga hiyo nyumba, unayevuruga biashara, unayevuruga huo utumishi, toka kwa jina la Yesu. Toweka, nenda ulikotoka kwa jina la Yesu. Toka ewe pepo kwenye hiyo miguu, kamba hizo zinasikia, na fungua kwa jina la Yesu. Na zikata hizo kamba kwenye miguu zinasikia, na kata ugonjwa kwenye tumbo lako, huo uvimbe unasikia, toka kwenye ile tumbo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamba za kuzimu, waka moto, waka moto, waka moto. Falme za kuzimu, waka moto, toka, nenda ulikotoka, na waweka huru watu hawa kwa jina la Yesu. Hivyo hivyo ulivyofunga macho, Mungu uliye hai, nalitukuza jina lako. Kuna watu ambao Mungu wametembea kwenye vifungo mbalimbali, lakini Bwana Yesu, kuna dhambi ka kifungo kanakoshinda, adui anapata upenyo wa kusababisha mabaya kwake. Mungu wangu uliye hai, uliyenituma, asante kwa ajili ya kanisa lako, Wanashindwa kuvuka wengi, hata ukitaka kukutumikia kwa uaminifu wanashindwa. Bwana Yesu, umeona kabisa na hatari iliyoko mbele yake, na sana majira haya Mungu, hata ukishuka unakuta Mungu matengenezo hayapo. Mungu wa madhabahu hii ambaye ukisema usemi uongo, umesema naye kweli kweli, huyu mama huyu baba, iko roho ambayo peke yake hawezi, inahitaji uwezo. Unasema wote waliompokea Bwana uliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watu wa Mungu, watoto wako. Uwezo wa kufanya lolote unategemea wewe Mungu. Mungu aliye hai, tazama, yuko mama, yuko baba, anasema kabisa, Yesu kufa kwako msalabani sisi tumepona. Baba, katika jina la Yesu naomba muhudumie mama, muhudumie baba, muhudumie kijana yule, muhudumie mama huyu. Hata akiona mwenyewe akijikagua, jikague. Hata akijikagua Bwana Yesu anaona kabisa Mungu ya kwamba inahitaji uwepo wako. Nataka niombe na mtu mmoja anayesema hapana, Mungu, shetani anapata uhalali kwa sababu matengenezo yanahitajika ili Mungu nitembee na wewe. Inua mkono nikuombea hapo hapo ulipo, ili niite mkono wa Bwana ushuke kwako. Wewe unayesema mimi Mungu peke yangu nimegundua siwezi, hizi hatari zinaweza zikanirudisha nyuma. Inua mkono nikuombee huko uliko, inua tu mkono. Naomba kwenye hii madhabahu usiseme uongo. Inua mikono niombe na wewe ili hatari zisiwe kwako, ili maisha hayo ishi ya uwepo wa Mungu. Inua mikono yako, unasema Mungu aliye hai, nataka niombe, niruhusu mkono wa Bwana upite ukukamate. Na mimi kwa mamlaka niliyopewa ninaita mkono wa Bwana utakushika maisha yako yote. Hata ukitaka kuingia kwenye hatari, Bwana atasema huyu ni mtoto wangu. Inua mikono yako nikuombe. Unasema mimi leo hii namkabidhi Bwana. Inua mikono yako sana juu, ili malaika anapopita akuguse. Wewe unapoinua kidogo, malaika atakugusa. Naita tu mkono wa Bwana unaanza kupita. Mungu aliye hai, Bwana wa majeshi, uliyenipa neema ya kunena kweli kwenye hii madhabahu. Ni nyakati za mwisho ambapo kila mmoja atatoa hesabu, maana neno lako limenenwa kweli ya kwamba ni nyakati za kuhubiri kweli. Hatari, hatari inakuja, saa imefika. Asante Bwana wa majeshi kwa ajili ya huyu mama. Mungu aliye mtakatifu, natuma mkono wako umfuate kila mmoja. Mkono wa Bwana na utuma, mkamate mama yule, mkamate baba yule, mshike mkono asirudi nyuma, katika jina la Yesu. Funika macho yako wewe, afu endelea kuomba. Wewe ambaye umekaa, wewe tengenezaga na Mungu wako, mimi sielewi. Mlioinua mikono, songa mbele, niweke mkono juu wa moto ili msije mkarudi nyuma tena. Songa mbele, niachilie mkono wa Bwana ili uendelee kutembea na uwepo wa Bwana. Moto wa Bwana kulinde na kukutunza usiku na mchana. Wewe angalia maisha yako mwenyewe, uko mkono wa Bwana ambao unaweza ukakuongoza katika yote. Wewe unayekaa, endelea kuomba, usikae kimya, endelea kuombea watu hawa, endelea kuombea watu hawa, songa mbele. Mungu anasema watakaonikiri mbele za Baba, nami nitawakiri mbele za Baba yangu. Wewe ambaye umenyamaza kimya, umeinua mikono sio kwa Asfati, umeinua kwa Bwana. Ni Mungu aliyenituma, ndio maana nimesema neno la Bwana, wala sio neno la kwangu. Hili ni neno la Bwana. Wakati utakapofika, Yesu atakapoanza kupembua, atakukuta uko wapi? Mimi sielewi ni mahali gani panahitaji matengenezo. Mungu wangu aliye hai anayajua maisha yako, ndio maana nimekuletea hili neno, sio la kwangu, ni la Bwana. Inua mikono yako huku ukiachilia kwa Bwana. Sijui ni wapi Mungu afanye matengenezo. Naomba Mungu wangu, achilia Bwana uzima na uponyaji. Inua mikono juu, uliyesonga mbele, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba unirehemu, naomba unirehemu. Ninatubu Yesu dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nilizozisahau. Damu yako Yesu, damu yako Yesu.
Nifute makosa yangu niliyokukosea, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nisaidie Yesu, dhambi isinishinde tena, nishike mkono. Inua mkono wako juu, sema nishike mkono, nisirudi nyuma, nisirudi nyuma, dhambi isinishinde tena, adui asinishinde tena, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, nguvu za giza sikuachie kwa jina la Yesu. Nguvu za giza sikuachie kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Nguvu za giza achia katika ulimwengu wa roho, toka kwa jina la Yesu. Vifungo mbalimbali toka kwa jina la Yesu. Kila vifungo mwachie mama huyu. Falme za giza achia binti huyu. Fire kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa kutembea nao kwa jina la Yesu, moto wa kutembea nao, moto wa kutembea nao kwa jina la Yesu. Kila hatari walizokutegea, kila mitego juu ya maisha yako, achia kwa jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Achia katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kila falme za giza achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maroho yote machafu achia kwa jina la Yesu katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote achia, mapepo yote achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu, asante Mtakatifu, katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, ninakutukuza na kukuinua kwa jina la Yesu, amen.